E bwana, mambo vipi? Leo hivi studioni tuko naye ambaye ni dingi fulani hivi. Hebu tuambie majina kamili, unaitwa nani, alafu tuendelee kutoka pale.
Mimi wananiita Green Boy Sky Kaka Jambazi in the building, au sio?
Sawa sawa, kama tulivyosikia tuko naye studioni Green Boy Sky Kaka Jambazi. Hebu tuambie Kaka Jambazi, ni shughuli gani zile ambazo unajishughulisha nazo katika kipato cha maisha?
Mimi kusema kweli kuna mambo mengi ambayo nafanya. Haya magurudumu yote mnayoona hapa Kenya, magari yote, Range Rover nini, mimi ndo nayaleta yale matairi.
Ndio. Kwa hiyo tuna yale magurudumu ambayo yanapatikana katika mabaiskeli, magari we
Mimi ndo huwa naleta, huwa na import, mengine natoa China, mengine nachukua Europe kama German vile, mengine hapa hapa Africa, South Africa huwa naenda nachukua naleta.
Kwa hivyo unaweza, hii kampuni yako ambayo unafanya kusupply hizi magurudumu inaitwa nini labda?
Hii huwa tunaiita 8 Tires, lakini kwa sasa tuko na branches zingine ambazo unajua kuna wengine ukiwa unafungua hizi makampuni hata kama ni affiliation ubadilisha jina kidogo. Sasa tuko na zingine tunaziita Michelin, zingine Firestone, kampuni ndogo ndogo zile za ile kampuni yetu. Ndio maana tukaita 8.
Je, huu utajiri wako ambao uko nao pengine ni wa takriban kima cha shilingi ngapi labda?
Ah, huwa sipendi kusema, maanake nikisema watu watasema oh, huyu si unajua tena kuna macho ya watu inaweza fika mbali jamaa akaanza kucheki cheki hizi pesa kwenye akaunti, ni akaunti gani ndio imejaa nini nini, lakini naweza sema imezidi zidi mahali.
Imezidi mbali si. Sawa sawa. Pengine labda nikikuuliza swali jingine, je, pengine umeoa?
Mimi nikisema nimeoa nitakuwako na tishia watu fulani, lakini kunaye mtu mahali, lakini siwezi sema nimeoa, maanake naweza sema alafu kesho tukatangaza kifo.
Kwa sababu ni kwa nini niliona video nyingine wakati umevaa suti na alafu pembeni uko na mshikaji kama best man hivi, kama ambaye ulikuwa mko kwa scenario ya harusi. Sasa nikashawishika kuona labda Green Boy kwani ameoa ama vipi?
Hiyo ni rumors, hizo ni rumors tu ziko, watu wanasambaza, Photoshop ziko kwa sana siku hizi, lakini kwa ground vitu ni different.
Mi najua kwa ground vitu. Sasa mimi niko na gari yangu nahitaji magurudumu, pengine unaweza ukanifanyia vipi? Kwa sababu nahitaji kwa wingi ili niweke spare.
Unajua sasa hii tuko katika program ya kuleta matairi mapya, tunataka kuyatoa haya matairi meusi tulete matairi meupe. Sasa mpaka tukishafanya hivyo ndo tunaweza tukarudi tena kwa business, maanake sasa hii tumetulia kidogo, matairi meusi yamekuwa mengi, watu wanalalamika. Sasa tuko katika harakati ya kuleta meupe, ya yellow, ya green, kitu kama hiyo.
Na mi labda nikushauri kwa sababu afadhali meusi, kwa sababu tukiangalia sasa hivi wakati wa mvua na matairi meupe sijui kutakuwaje, na unajua kwa ground vitu ni different. Tukileta matairi meupe kutakuwaje? Pengine ushaliangazia swala hilo.
Nimeangalia kwa sababu yale ya meupe yanakuja, lakini ni repellent, dust repellent, kwa sababu unaona hizi lami zetu nazo ni nyeusi, sasa matairi meusi, sasa like poles do not attract. Sasa ndio maana nikaona afadhali nije na njia mpya ya kuleta matairi meupe, angalau pia mtu akiona gari yake nyeupe, matairi meupe vizuri, inaonyesha usafi. Unajua hata tukiona hizi picha zetu, unajua si weusi, lakini wale weupe wametuenjoy sana. Maanake inakuwaje vitu vyeupe vinachukua thamani ambavyo vyeusi havichukuliwi thamani? Sisi kwa nini sisi watu weusi tuweke matairi meusi ndio akanyage chini? Kwa nini tusiwekee wale wao weupe wakanyage chini? Wao kila kitu cheusi wamekirusha chini, hata unaona lami wamefanya nyeusi au kufanya nyeupe, wakienda kucheza zile pool ile cue stick, ukigonga ile ya black ya mwisho na gongo ingia ndani ile white, kazi yake ni kugonga watu tena kurudi, kugonga watu na kurudi. Malaika akichorwa mweupe, shetani mweusi. Kwa nini? Sasa sisi tunaleta matairi meupe ndo hao jamaa wakanyage chini.
Bro, umefikiria mbali, umefikiria mbali sana. Sasa itabidi tuone vile ambavyo tutaona, tujaribu kufanya hao watu weupe na wao tuwe tunawakanyaga na kuwakandamiza.
Tunawakandamiza.
So unawaambia nini sasa hivi wale watazamaji ambao wanakutizama wewe Haskai Green Boy ambaye ni tajiri wa hapa maeneo, kila mmoja anakutambua hapa Ukunda na Diani kwa pesa zako. Unawaambia nini sasa hivi wale watazamaji ambao wanakuangalia?
Na nilikuwa nataka kuambia kuwa mimi nilianza chini mahali padogo. Mimi ilikuwa kwa siku natia tu milioni 1, lakini siku zinazokwenda ni mambo yanabadilika polepole. Sasa siku hizi yani hata dili za milioni 10 naziona chini sana, si unaelewa, na pesa ya Kenya sio ya Bongo. Kitu kama hiyo. Kwa hiyo wasife moyo, wang'ang'ane.
Kwa hivyo bana, kama ilivyo kwamba Sky Green Boy anatuambia kwamba mwanaume haishiwi mbio na mahali popote pale ulipo, amesema kwamba mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hivyo mahali popote ulipo mwanaume usife moyo, we jaribu zidi kupambana, wakati moja, wakati utafika.
Wale watu wa kule beach walijisemea one day yes. Kwa hivyo mahali popote ulipo waambie wasisahau.
Usisahau kusubscribe Jimbo TV, kulike na kushare.
Kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji magari matairi meupe unaweza ukapitia 8 tires pale.
Hata hizi kamera hizi tutazitoa zisiwe nyeusi tuziweke nyeupe, ushaona, mic pia si unaona, hata madzivere nini nini, yani vitu kama hivyo tutageuza weupe.
Kabisa. Hata mic tutaweka nyeupe, weupe kabisa.